Serikali ya Tanzania kwa kushirikiana na shirika la Gavi na wadau mbalimbali imefanikiwa kuhakikisha upatikanaji wa chanjo katika halmashauri zote na vituo vya kutolea huduma za afya hapa nchini. Hayo yamebainishwa hii leo jijini Dar es Salaam katika semina iliyoandaliwa na Wizara ya Afya kwa waandishi wa habari yenye lengo la kuhamasisha na kuelimisha jamii juu ya umuhimu wa chanjo ili kuepuka vifo vya watoto.
Ya chanjo ni dhahiri. Kwa mfano, tumeshuhudia hodi za wagonjwa wa surua zimefungwa katika hospitali zetu miaka ya nyuma. Iwapo mwaka jana jumla ya Julai 2022 tulipata mlipuko wa ugonjwa huu, na hadi sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu mlipuko huo umepungua kwa kiasi kikubwa. Tumefanikiwa kutokomeza ugonjwa wa ndui na kudhibiti magonjwa ya donda koo, kifadulo, polio na pepopunda. Mafanikio hayo makubwa yametokana na juhudi ya serikali katika kuwakinga wananchi wake dhidi ya magonjwa yanayoweza kuzuilika. Kuzingatia umuhimu wa chanjo, vifo na maradhi, ukweli kuwa chanjo hii uwekezaji wake kwa ujumla taifa hili bila malipo katika vituo vinavyotoa huduma za chanjo na serikali, watu binafsi. Ndugu wanahabari, napenda kufikishia umma wa Tanzania, serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kushirikiana na shirika letu pendwa la Gavi na wadau wengine wa maendeleo tumefanikiwa kuhakikisha upatikanaji wa chanjo katika halmashauri zote na vituo vyote vya kutolea huduma za serikali na watu binafsi, mama na mtoto. Chanjo hizo ni ghali kama wananchi angetakiwa kununua mwenyewe ni kiasi cha shilingi 3,000 na dozi ni takriban shilingi 20,000 au zaidi ya hapo. Kwa mwananchi wa kawaida fedha hizi ni ghali sana. Hivyo serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imedhamiria kuhakikisha huduma ya chanjo zinazosogezwa katika karibu na wananchi kwa kununua majokofu ya kutosha, na baadhi ya hayo yametumia mionzi ya kufungwa na vituo vya umeme, na mkakati huu ni endelevu. Ndugu wanahabari, bado tunayo changamoto ya mabinti wa miaka 14 ambao hawajapata au hawajakamilisha ratiba ya chanjo na kuzuia saratani mlango wa kizazi. Mabinti ambao hawajapata au kukamilisha chanjo huwa wako kwenye hatari ya kupata maambukizi ya magonjwa ya kuhatarisha afya zao, hawajapata saratani ya mlango wa kizazi. Vile vile kutokana na janga la uviko lililotokea mwaka 2019, tumekuwa na watoto wengi ambao ni zero dose, yaani hawajapata kabisa hata chanjo moja, na kupelekea nchi yetu kuwa na mlipuko mkubwa wa surua. Hamasisha walengwa, wazazi, walezi wa familia kwenda kuwapeleka walengwa kwenye vituo vya kutolea huduma kupata chanjo kama ilivyokuwa kwenye ratiba. Nichukue fursa hii ya kuwahimiza wazazi na walezi wa familia kuwapeleka watoto hospitali kupata chanjo vituoni ili wapate chanjo stahiki na ratiba iliyopangwa. Hivyo basi, kila mmoja wetu ana wajibu wa kuhakikisha watoto wake au watoto wa jirani wote anawapa haki ya kupata chanjo ili asiwe katika hatari ya maambukizo ya magonjwa. Kwa mara nyingine tena, napenda kuwashukuru wadau wote wa maendeleo kwa kuweza kupata elimu hii, lakini vile vile niwashukuru waandishi wa habari kwa kuweza kujitokeza kwa wingi na wananchi kwa ujumla. Kwa mujibu wa Baraza la Madiwani la Jiji, nichukue fursa hii kwanza ya kumpongeza rais wetu mpendwa, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Hivi ninavyozungumza na nyinyi tumepokea takriban milioni 800. Pesa hizo zimeletwa jana kwa ajili ya kituo cha afya cha kata ya Mzinga. Lengo ni kusogeza huduma kwa wananchi kule chini. Lakini vile vile tumepokea fedha takribani bilioni 13. Tunajenga vituo vya afya viwili vikubwa, bimaana Mchikichini tunajenga kata Mzinga, na vile vile tumepokea takribani fedha zisizopungua bilioni 4 kwa ajili ya vituo vya afya visipopungua 8. Yote ni kuhakikisha wananchi wetu wanapata huduma zilizokuwa bora, lakini huduma zile zinawafikia kule kule site walipokopo wananchi. Kwa hiyo niwaombe waandishi wa habari muwe mabalozi wa kuweza kututangazia huduma hizi ambazo anazozitoa Rais Samia, lakini vile vile namna chanjo hizi zilivyotoka na kuhamasisha wananchi kwamba mtoto asipopata Chanjo, bimaana anakumbwa na magonjwa ya mlipuko, lakini vile vile ana uwezo wa kupoteza
Chanjo. Tumeona kuna watoto ambao hawapati chanjo kabisa. Tumeona kuna wale wanaopata chanjo lakini hawamalizii zile ratiba zao. Kwa hiyo tunaomba sana waandishi wa habari mkatoe taarifa sahihi ili wananchi waweze kujitokeza kwenda kliniki kwa ajili ya kuwapatia watoto chanjo, kwa sababu tumeona magonjwa kama 14 yanazuilika kwa chanjo. Kwa hiyo mtoe taarifa sahihi wananchi waweze kujitokeza kwenda kliniki, kwa sababu hizi chanjo zipo na zinatolewa bure, zinatolewa bila malipo katika vituo vyetu vyote vya kutoa huduma. Kwa hiyo tuhamasishe wananchi wasiwe na mila potofu ambazo zinawapelekea kutokupeleka watoto wao kwa ajili ya kuchanja. Kwa hiyo tuwahamasishe wananchi, tuwape taarifa sahihi ili waweze kujitokeza kupata chanjo, tuweze kupambana na haya magonjwa ambayo yanaweza kuzuilika kwa njia ya chanjo.